أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وخلق كل شيء، ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah Tabaraka wa Taala anatuwafikisha nacho, darsa letu katika siku ya leo litaondokea katika aya ya 150 katika hii Suratul A'rafi. Na wafasiri wa tafsiri ya Qur'ani wanatuambia katika aya ambazo tutakuwa tunaendelea nazo leo bado zitakuwa zinazungumzia kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam pamoja na jamaa zake Bani Israil. Ay la tazalu al-ayatul karima, hazijaacha aya tukufu, tatahaddathu, zikiwa zinasimulia, an qissati Musa alayhi salam, kuhusiana na kisa cha Musa alayhi salam, maa Bani Israila, pamoja na jamaa zake wana wa Israili. Lakini wama aghdaqa Allahu alaihim minan ni'ami, bado aya zinaendelea kutusimulia neema ambazo Allah Tabaraka wa Taala aliwaneemesha wana wa Israila. Lakini aya bado hazijaacha kutusimulia namna gani Bani Israila walizikabili neema walizoneemeshwa na Mola wao, ay wama qabaluha bihi min aljuhudi wal-isyan, wao walizipokea neema alizowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzikufuru neema hizo na kuzifanyia maasi neema hizo. Kwa hivyo darsa letu bado linaendelea mnasaba huu wa Nabii Allahi Musa maa qaumihi Bani Israil. Kabla ya kuendelea, tunapasa tukumbushane kilicho mikononi mwetu na tunachokisikia Ni kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Kwa utukufu wake Qur'ani Mwenyezi Mungu alihifadhi katika Lauhul Mahfudh. Kwa utukufu wa Qur'ani akaitoa huko akaja ihifadhi mahala maalum panapoitwa Baitul Izzi. Lakini kwa utukufu wake Qur'ani hii Mwenyezi Mungu alimchagua mtu maalum au kiumbe maalum wa kuileta hapa duniani, na kiumbe huyo sio mwingine bali ni Jibril Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nafasi yake Jibril anasema innahu laqaulu rasulin karim, kama kwamba Qur'ani yenyewe ni maneno ya Jibril kwa kuwa imepitia katika midomo ya Jibril. Innahu laqaulu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Kwa hivyo wakuileta Qur'ani hii kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliandaliwa awe Jibril. Jibril ambaye Mwenyezi Mungu amempa sifa kama tatu katika aya hizo. Sifa ya kwanza, Jibril muaminifu. Sifa ya pili, Jibril ana nguvu. Sifa ya tatu, Jibril mote anamopita mpaka kufika kwa Mtume Muhammad anatiiwa na kuheshimiwa. Hakuna mahala popote anapoweza kujitokeza kiumbe yoyote kutokumuheshimu na kumtii Jibril. Kwa hivyo Qur'ani yenyewe imebebwa na kiumbe huyo mtukufu muaminifu aliyepata heshima toka huko alikowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufika huko alikokuja. Lakini Qur'ani hii au maneno haya tunayoyasoma, tusije tukasahau yaliandaliwa yafikie kwa kiumbe bora kuliko kiumbe yoyote katika viumbe aliyowaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye si mwingine bali ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kiumbe ambaye ni mtaharifu kutokea Adam na mama yake Hawa mpaka kufikia kwa baba yake Abdallah na mama yake mwana Amina. Mtume huyu hakuchafuliwa na sifa yoyote ya kumtia dosari, lakini hata alipozaliwa mpaka anateremkiwa na Jibril, analetewa maneno ya kwanza matukufu, zikiwa aya tano za mwanzo katika Suratul Baqara, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jamii ya watu wa Maka inamtambua kwamba ni kiumbe muaminifu kuliko mtu yoyote, na inamtambua ni kiumbe mkweli kuliko mtu yoyote. Kwa hivyo tuelewe, haya ni maneno ya Allah yaliyotoka kwa Allah, yamepita katika mikono salama na yakafika kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mikono salama. Lakini kitabu chenyewe ndicho ambacho Mwenyezi Mungu amechukua dhamana kwamba hakuna atakayeweza kuongeza lisilokuwamo ndani ya Qur'ani, wala hakuna atakayeweza kupunguza lililokuwamo ndani ya Qur'ani. Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana hiyo. Ndiyo maana akatwambia Allah, fa idha quria alquranu fastami'u. Kwa hivyo Qur'ani inaposomwa lazima mukusudie kuisikiliza. Lakini jambo la pili, wa ansitu, mnatakiwa munyamaze na mutulie, la'allakum turhamun, ili mupate rehma za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tukiendelea na darsa letu la tafsiri ya Qur'ani katika hichi kiwango ambacho Allah anatuwezesha, kimsingi bado hatujaweza kuisomesha Qur'ani Qur'ani imekusanya fani nyingi sana, zikiwemo za balagha, zikiwemo za badii maani, zikiwemo fani mbalimbali za usuli, zikiwemo fani za fiqhi, zikiwemo fani za sira, zikiwemo fani za tarehe ndani ya hii Qur'ani. Kwa hivyo kiuhalisia hatujaweza kuisomesha Qur'ani, lakini hapana budi, lazima tudarasishane kile ambacho Allah tabaraka wa taala ametuwafikisha nacho. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anasema, walamma rajaa Musa ila qaumihi, aliporejea Musa kwa watu wake wana wa Israeli. Tayari kule anakotoka alishapewa taarifa na Mola wake kwamba wewe umeondoka, umewaacha watu wako, lakini watu wako wameshafitinika kwa sababu wamepotezwa na Samiriyu. Kwa hivyo Nabii Allahi Musa anarudi hali ya kuwa anajua mazingira anakokwenda yashaharibika. Ndiyo Allah anatuambia, walamma rajaa Musa ila qaumihi, zama aliporejea Musa kwa watu wake, alirejea Musa ghadhibana, hali ya kuwa ameghadhibika. Ghadhibana kwa maana maghdhuban alaihi, ameghadhibishwa na kile kilichotokea baada ya yeye kuondoka, tena akiwaaga na ahadi nzuri za kwamba anakwenda kuwachukulia muongozo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini huko alikofika anapewa taarifa kwamba watu wako wameshaacha tauhidi na hivi sasa wanaabudia ndama. Ndio Allah anatuambia, walamma rajaa Musa, zama aliporejea Musa ila qaumihi, aliporejea kwa watu wake, ghadhibana, alirejea hali ya kuwa ameghadhibishwa na watu wake. Ghadhibana kwa maana maghdhuban, ameghadhibishwa tena asifa, akiwa katika hali ya majonzi na huzuni. Kazi kubwa aliyoifanya Nabii Allahi Musa ya kuwatoa watu katika shirki akawaleta katika twaa ya Mwenyezi Mungu, akizikumbuka neema alizowaneemesha Mwenyezi Mungu, lakini muda mfupi wana wa Israeli wamezisahau neema za Allah na wamerejea katika ibada ya kuabudu masanamu. Ndipo anapoghadhibika Musa na akiwa na huzuni kwa hili lililotokea. Qal Musa alayhi salam akasema kuwazungumza watu wake, biisa ma khalaftumuni min ba'di, ubaya ulioje wa kile ambacho mmekifanya baada ya mimi kuondoka. Biisa ma, ubaya ulioje wa kile ambacho khalaftumuni, mmekifanya baada ya mimi kuondoka, min baadi, baada ya mimi kuondoka. Kitu ambacho mmekifanya cha kuabudu ndama, hichi ni kitu kibaya sana. Biisa ma khalaftumuni min ba'di. Aya zinaendelea, subhana anayanukuu maneno ya Musa alayhi salam, aajiltum amra rabbikum, mmeliharakisha jambo la Mola wenu, mkafanya haraka ya kutoka katika twaa ya Mola wenu, mkarejea katika ushirikina, Kama kwamba hamzikumbuki neema zake. Mfasiri Shekhe Muhammad anatuambia walamma rajaa Musa, aliporejea Musa minal munaja, kutoka katika munaja, ghadhibana, hali ya kuwa akiwa ameghadhibika, mimma faaluhu, kutokana na kile ambacho wamekifanya Bani Israila, nacho nini? Min ibadati lijili, kutokana na kuabudu ndama. Alirejea asifa, hali ya kuwa amehuzunika. Ai shadida alhuzni, akiwa na huzuni kubwa. Qala Musa akasema kuambia watu wake, biisa ma khalaftumuni min ba'di, ai biisa ma faaltumuhu, ubaya ulioje wa kile mlichokifanya, baada ghaibati, baada ya mimi kutokuwepo hapa, mmefanya jambo baya sana. Haithu abadtumul ijla, pale mlipopeleka twaa kwa ndama, ndama lisilosikia, ndama lisiloona, ndama lisilodhuru, ndama lisilonufaisha. Akili zenu, mawazo yenu na fikra zenu mmezitumiaje mpaka mukaona usahihi wa kuliabudu dude hili? Tayib, aajaltum, anawauliza katika istifhamu linkari, aajaltum amra rabbikum, ay aajaltum an amri rabbikum, mmefanya haraka kutokana na amri ya Mola wenu. Amri ya Mola wao nini? Wa huwa intidharu Musa, waliamrishwa wamngoje Musa hata yarjia mina turi, mpaka arudi kutoka Jabali Tur. Kwa hivyo wao wamefanya haraka, wameona Musa anachelewa na zile kampeni za Samiriyu za kuambia baada ya kulifinyanga ndama, hadha ilahukum wa ilahu Musa, huyu kiuhalisia ndiyo Mungu wenu na ndiyo Mungu wa Musa. Lakini huyo Musa mwenyewe amesahau kama alikuwa Mungu wakutane naye hapa. Fanasia, eh? Tayib, aajaltum an amri rabbikum, mmefanya haraka kutokana na amri ya Mola wenu. Wa huwa, na amri yenyewe, intidharu Musa, walitakiwa wamngoje Musa hata yarjia mina Tur, mpaka arejee kutoka Jabali Tur. Walistifhamu lilinkar, anawauliza madhumuni makubwa kuwagomba, kwa nini mmefanya hivi? Mboni hili si jambo zuri? Imekuwaje mmeiacha amri ya Mola wenu? Anagomba Musa alayhi salam. Tayib, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Musa alayhi salam ni mtume aliyompeleka kwa ajili ya tauhidi ya Allah. Aliporejea na kuiona hali ambayo wana wa Israila wanayo, zile ghadhabu zilizidi. Anatuambia Allah, wa alqal alwaha, kutokana na ghadhabu hizo, zile mbao zilizoandikwa Taurati alizitupa chini na nyingine zikavunjika. Wa akhadha birasi akhihi yajurruhu, kwa kuwa Haruna ndio aliachiwa majukumu, na kwa aliporudi Musa akayaona mambo yameharibika, mtu wa kwanza wa kukamatwa yule aliyeachiwa majukumu. Kwa nini mambo yameharibika?
Wa alqal alwaha, Musa akazitupa mbao za Taurati. Wa akhadha biraasi akhihi, akakamata kichwa kwa maana ya nywele za kichwani za ndugu yake Harun, yajuruhu ilaihi, ikawa anamvuta kwa maana anamuumiza. Kaghadhibika Musa, kwa nini umefanya uzembe huu? Wanatwambia wanawazuoni alayhi salatu wassalam kupitia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anatwambia yarhamillahu Musa, Mungu amrehemu Musa. Kwa nini arehemewe? Anasema laisa almuainu, hakuwa mtu mwenye kuliona jambo, kalmukhubari, kama mtu mwenye kupewa taarifa. Hakuwa mtu mwenye kulishuhudia jambo kama mtu mwenye kupewa taarifa. Kwa nini? Akhbarahu rabbuhu wa azza wa jalla, Musa alishapewa taarifa na Mola wake kwamba watu wake futinu, wameshafitiniwa, wameshatoka katika dini, baadahu baada ya kuondoka yeye. Lakini falam yulqil alwaha, kule alikopewa zile mbao za Taurati, wakati anapewa maneno haya hakuzitupa, kwa sababu hapa alikuwa anasimuliwa kitu ambacho hajakiona. Lakini falamma raahum, aliporudi Musa na kuona watu wake wanatoa heshima na taadhima kwa ng'ombe, ng'ombe ambaye hasemi hasikii, wa ayanahum, akawaona, alqal alwaha, hapa ndipo alipozitupa zile mbao, kwa sababu maumivu ya kuona si sawasawa na maumivu ya kusikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hivyo. Wa alqal alwaha, akazitupa mbao za Taurati. Wa akhadha birasi akhihi, akakamata kichwa cha ndugu yake, yajuruhu ilaihi, anamvuta kwake. Ay taraha alalwaha lamma arahu min shiddati alghadabi au lima arahu, kwa yale ambayo Musa yalimfika kutokana na shida ya ghadhabu, ukubwa wa kughadhibika, wa furtu dhajri, na ile kupindukia tena dhajri yake. Ghadhiban lillahi, alifanya hivi Musa kwa kughadhibika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, min ibadati lijli, kutokana na watu wake kuabudia ndama. Na ni lazima Muislamu awe na sifa ya kughadhibika anapovunjiwa heshima Allah au anapovunjiwa heshima Mtume au inapovunjiwa heshima Qur'ani au zinapovunjiwa heshima hadithi za Bwana Mtume au wanapovunjiwa heshima wanawazuoni, lazima Muislamu aghadhibike. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama, hiyo ndiyo ilikuwa sifa yake. Wayaghadhabu lillahi ta'ala, alikuwa anaghadhibika pale anapovunjiwa heshima Allah subhanahu wa ta'ala. Wayardha liridhahu, na alikuwa anaridhika Bwana Mtume kwa lile tu linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mahala popote Mtume anapovunjiwa heshima Allah subhanahu wa ta'ala, hawi tena na uvumilivu. Na hivyo ndivyo Muislamu awe. Isiwe Qur'ani inachezewa alafu Waislamu wanacheka, hadithi za Mtume zinabughudhiwa, Waislamu hawana hata habari.
Wanawazuoni wanakashifiwa, Waislamu wamenyamaza kimya. Haiwezekani. Lazima tuwe kama alivyokuwa Musa, lazima tuwe kama alivyokuwa Bwana Mtume, na lazima tuwe kama walivyokuwa maswahaba, miongoni mwao Umar ibn al-Khattab. Tayib, aitaraha alwaha, alizitupa hizo. Wa akhadha bisha'ri ra'si akhihi, akazikamata nywele za kichwa cha ndugu yake Harun, yajurruhu ilaihi, akiwa anamburuta kwake. Dhanna minhu annahu qassara min kaffihim, akidhania kwamba uzembe amefanya Haruna, akuweza kuwazuia an dhalika. Wa kana alayhi salam shadidul ghadabi lillahi subhana, alikuwa Nabii Allahi Musa hataki aone Allah subhanahu wa ta'ala anavunjiwa heshima. Tayib, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema lamma ayana qaumahu, Musa alipowaona watu wake, wakad akafu ala alijli, wamebaki wamezunguka wakiliabudu ndama, alqal alwaha, akazitupa zile mbao za Taurati, fakasaraha, zikawa ni sababu ya kuvunjika. Ghadhaban lillahi, kwa ajili ya ghadhab, anaghadhibika kwa ajili ya Allah. Wa akhadha birasi akhihi yajurruhu ilaihi, Musa akawa anamvuta ndugu yake, pamoja na kwamba huyu ni ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja, lakini katika suala la dini ya Allah, katika suala ya dhamana ya ummati wa Allah, ummati lislam, Musa hakumwangalia Haruna eti huyu ni ndugu yangu wa baba mmoja mama mmoja. Qala ibna umma, Haruna akasema, yabna umma, ewe ndugu yangu tuliozaliwa kwa mama. Amemtaja mama kwa sababu mama ni mtu wa hurma, mama ni mtu wa hurma. Wanasema wenye kusema, wataalamu wanasema wanadamu katika maumbile wamepewa vitu viwili. Kitu cha kwanza wamepewa akili, kitu cha pili wamepewa hurma. Kwa hivyo wanaume wao wanatawaliwa na akili, akili yao ndiyo inayotawala katika kupitisha maamuzi. Akina mama wao wametawaliwa na hurma. Na wakati mwingine ndio unaweza ukamuona mama, kuna kijana mtaani anamsumbua, anajua kabisa huyu anataka kuniharibia ndoa yangu anataka kuniharibia ndoa yangu, mume wangu akijua atakuwa haridhiki, anajua kabisa hilo. Lakini yule kijana akimkuta meli nne anaye, akimkuta darajani anaye, akimkuta mwembedezo anampa lifti ya gari. Inafika pahala yule mama kwa kuwa anatawaliwa na hurma, anasema ah, pamoja na kwamba ili tatizo ni baya, lakini namuonea huruma. Kwa hivyo anakwenda kumtekelezea hali ya kuwa anajua ili jambo anakosea. Kwa sababu ya nini? Huruma. Huruma. Wanawake wametawaliwa na hurma. Kwa hivyo ndio wakati mwingine Mtume akasema hawa wenzetu hawa wana upungufu katika upande wa akili zao, sio hawana, ni kwa sababu wametawaliwa na hurma. Shafahamu? Kwa hivyo Nabii Allahi Harun anataka hurma kwa ndugu yake Musa kupitia hurma ya mama, ndio anamwambia yabna umma, ewe ndugu yangu tuliozaliwa kwa mama, innal qauma, hakika ya hawa watu unaowaona, istadhafuni, Mimi wamenidhoofisha, sikuwa tena na mamlaka, sikuwa tena na sauti, sikuwa tena na uwezo. Istadhaafuni wakadu yaktulunani, hata nilipokuwa ninatumia nguvu zangu kuwazuia katika ibada ya ndama hili, walikaribia waniue. Maneno haya anayasema Harun kumwambia ndugu yake Musa. Ay qala Harun yabna ummi, wa huwa nidau isti'tafi wa tarafuqi, ni mlingano wa kutaka hurma. Innal qauma stadhalluni, hawa watu wamenidhalilisha mimi, wakaharuni, na kwa kweli wamenishinda watu hawa, wakarabu katili, wakakaribia waniue. Hina nahaituhum an dhalika, pale nilipokuwa nimewakataza. Fa ana lam uqassir fi nashihim, mimi sikuzembea, nilisimama kama ulivyoniachia majukumu. Imekuja katika surati Taha, Subhanahu wa ta'ala anamtakasa Nabii Allahi Harun, hakuwa mzembe. Anasema walaqad qala lahum Harunu min qablu, kabla ya Musa kurejea, Haruna alipoyaona mazingira siyo, Haruna aliwaambia watu wake ya qaumi, enyi jamaa zangu, innama futintum bihi, eleweni nyinyi mmefitiniwa kwa ibada hii ya ndama, mshatolewa katika tauhidi ya Allah, mshakuwa makafiri nyinyi. Wa inna rabbakumur rahman, bwana wenu anayestahiki ibada ni yule Arrahman ambaye amewaneemesha neema mbalimbali. Fattabiuni, katika hili nifuateni mimi, wa atiu amri, na tiini amri yangu, musimfate Samiriyu. Samiriyu hawatakii kheri huyu. Tayib, aya hizo katika surati Taha zinaendelea. Musa akasema kumuuliza ndugu yake Harun, qala, anasema Musa, ya Harun, ewe Harun, ikiwa uliwalingania bado wasikubali mlingano wako na ukaona wamekaribia kukuua, ehe, ma manaaka, kitu gani sasa kilikuzuia? Idha raaitahum dhallu, pale ulipowaona tayari wameshapotea, wameingia na kurejea katika ukafiri, kitu gani kilikuzuia? Alla tattabi'ani, usinifuate mimi nilikokwenda. Afa aswaita amri, je, na wewe katika hili umeniaswi? Anauliza Haruna na Musa alayhi salam. Musa anamuuliza Haruna, ya Harun, ma manaaka, nini kimekuzuia? Idha raaitahum dhallu, pale ulipowaona hawa wameshaiacha twaa, wamesharudi katika ukafiri. Alla tattabi'ani, kwa nini usinifuate? Afa aswaita amri, na wewe umeasi amri yangu. Aya zikaendelea, napopataka ni hapa. Qala Haruna, akamjibu ndugu yake Musa, inni khashitu, nimeacha kuondoka hapa nikakufata wewe kwa jambo moja tu. Khashitu, nimechelea, antakula, usije ukasema wewe, farakta baina bani Israila, wewe umewagawa wana wa Israili. Najua hawa wanaabudu sanamu, najua hawa ni washirikina, lakini ningeliondoka Niliogopea kuja kusema wewe farakta baina bani Israila, umewagawa wana wa Israila, walam tarkubu amri. Kwa nini usingoje hapa mpaka nije mimi nije kutoa maamuzi? Kubwa nililotaka maneno haya kumuona Haruna Waislamu, pamoja na kwamba hapa mahala pana ushirikina, pamoja na kwamba watu wanaabudu sanamu, na Haruna ni mtume, amebakiwa na kundi dogo sana, lakini ameshindwa kuondoka kwa kuchelea kuwagawa umma. Sisi leo hao wanaoitwa mwalimu au wanaoitwa mashehe hawaoni tabu kuwatukana mashehe kwa lengo la kuugawa umma. Haruna anashindwa kuondoka mahala ambapo ushirikina uko wazi wazi. Tena huyu ni mtume wa Allah subhana, anaabudiwa ndama mbele yake, lakini anasema siondoki. Kwa nini uondoki Haruna mahala hapa? Anasema siondoki, inni khashitu an taqula, mimi ninachelea usije ukasema Musa, farakta baina bani Israila, wewe umewagawa wana wa Israeli. Angalia umuhimu wa umoja, angalia umuhimu wa umoja. Pamoja na kwamba hapa anaabudiwa sanamu ndama, mtume wa Allah ana uwezo wa kuondoka na kuwaacha, lakini haondoki kwa sababu ya kutaka umoja uendelee. Akirudi Musa atatumia hikma, yeye ni kiongozi mkuu, njia bora itapatikana, lakini hataki kuwa yeye ni chanzo cha kuugawa umoja wa wana wa Israila ambayo ni Waislamu. Sijui tunafahamiana. Leo ndio sisi au hao wanawazuoni leo wanafika kuwatukana wanawazuoni ambao hata hawakuishi nao, wanawatukana wanawazuoni ambao hata si maji yao, ambao hata si lika lao, ambao wametangulia katika zama zilizo bora. Lakini leo watu wanasema wanayoyasema, kuwasema wanawazuoni hao. Leo Waislamu wamekuwa vipande vipande kama slesi za boflo. Kilichopata siagi kina kilaumu kilichokuwa hakijapata siagi. Kilichopata jamu kinamcheka aliyepata siagi, jamu hana. Waislamu tumekuwa vipande vipande. Waliofanya balaa hilo ndio hao wanaoitwa wanawazuoni. Haruna anatufundisha umoja ni kitu muhimu. Umoja ni kitu muhimu. Wakati mwingine usamehe hata msimamo wako. Ndiyo wewe upendi kitu fulani, lakini maadamu hichi kitu kina ikhtilafu, usiwakufurishe wenzio. Maadamu hichi kitu kina ikhtilafu, kwa sababu ya kujenga nini? Kujenga umoja. Inni khashitu, nilichoogopea Nabii Allahi Musa, antakula, usije ukasema utakaporejea, yani ukirudi, farakta baina bani Israila, wewe Haruna ndio uliowagawa wana wa Israili, walam tarkubu amri, kwa nini hukungojea amri yangu? Ndiyo sababu iliyonifanya nisiondoke. Tuko pamoja eh? Qala ibna umma innal qauma stadhafuni wakadu yaktulunani, walikaribia waniue, walikaribia waniue. Fala tushmit biyal aadaa, ndugu yangu Musa, usinivute nywele, hawa makafiri ni maadui zetu. Ukinivuta nywele utawapasura kama kwamba mimi ndio niliokuwa katika makosa na wao wako katika haki, kwa hivyo watacheka.
Umefahamu hikma tunazoambiwa eh? Sisi Waislamu hata likitokea pungufu kwa Muislamu mwenzio, usimnange Muislamu mwenzio ukawapa kicheko makafiri. Leo sisi likitokea tatizo Muislamu kateleza, kafanya uchafu, mpaka BBC, imamu wa msikiti fulani, shekhe wa msikiti fulani, mwalimu wa darsa fulani, tunatangazana na kukashifiana, wakati Mtume sallama anasema man satara akhihi musliman, ukisikia kumstiri kafanya kosa huyo, kateleza huyo, umeliona wewe tu. Man satara akhihi musliman fi dunya, atakaye mstiri ndugu yake hapa duniani, satarahu Allahu fil akhira, Mungu atamstiri akhira. Wa man nafasa kurbatan, mtu ambaye atamuondoshea tatizo muislamu mwenzake katika matatizo ya dunia, nafasahu Allahu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, Mungu atamuondoshea tatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama. Basi wewe sio kuliona tatizo la mwenzio, unalitafuta ili ukalitangaze. Huo sio Uislamu. Haruna anamwambia Musa, mzee we fala anamwambia walikaribia waniue, fala tushmit bi al-a'daa, usiwape furaha, usiwape kicheko maadui. Tunavyotukanana hivi, tunavyokashifiana hivi, tunavyobughudhiana hivi, maadui wanafurahi. Waislamu wanafurahi maadui. Subhanallah. Wala tajalni, jambo jingine na kuomba usije ukanijaalia mimi Musa ma'al qaumi dhalimin, kwamba mimi na hawa letu moja. Hapana. Sijaridhika walichokifanya, lakini haya niliyoyazungumza Musa unayaonaje? La kwanza, kuogopea kuwagawa wana wa Israeli. La pili, hawa walishaniweza, sina nguvu tena. Na Mtume anatuambia man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi, si ndio? Atakayeona jambo ambalo linakwenda kinyume na amri za Allah, kama anayo mamlaka na uwezo wa kutumia nguvu zake kuliondosha, afanye hivyo. Wanawazuoni wakaja wakatutafsiria mwenye uwezo wa kufanya hilo ni mfalme, ndio mwenye mkono wenye nguvu na ndio mkono mrefu mkono wake. Fa in lam yastati, kama huyo mtu hakuweza kutumia nguvu akina sisi, fabilisanihi, sisi tukiona maovu tukemee, tuseme. Ndivyo anavyotuelekeza Bwana Mtume. Lakini Bwana Mtume amepewa baadhi ya ilmu za ghaibu, eh? Alijua huko tunakokwenda hata ruhusa ya kusema itakuwa mashaka. Mtume akatwambia fa in lam yastati, ikiwa hata kusema hawezi, fabiqalbihi, basi achukie katika moyo wake. Haruna baada ya kusema, baada ya kukemea, wakataka wamuue. Alichofanya nini? Alichukia ndani ya moyo wake, akimngoja Musa ili aje kuchukua maamuzi. Shafahamu eh? Mahala usipoweza kuchukua hatua kwa mkono usilazimishe, na mahala ikifika huwezi hata kusema, nyamaza, sio hilo kosa. Maelekezo haya tumeyapata kutoka kwa Bwana Mtume, ni hadithi sahihi. Ikifika mahala huwezi kusema, nyamaza, chukia moyoni. Huo ndio Uislamu na hayo maelekezo ya Bwana Mtume. Kwa hivyo Harun anamwambia ndugu yake, fala tushmit biyal aadaa, usiwape kicheko kupitia mimi maadui zetu.
Wala tajalni, na wala usinijaalie ndugu yangu Musa, ma'al qaumi adh-dhalimin, ukaona mimi na watu madhalim letu moja. Tumefahamiana hapo eh? Tayib, aila tusii ilayya, usinichukize mimi, usinichukize mimi, hata yusarra al-a'dau, ikawa sababu ya kuvutiwa maadui bi wa kwangu mimi, wayashtumu, wakatukana, biihanatika ilayya, kwa kule kunidhalilisha kwako unakonidhalilisha. Wala tajalni fi a'dadi dhalimina, usinifanye na mimi katika jumla ya madhalim, bilmuakhadhati au nisbati ila taqsir, usinichukulie hatua ukanidhani mimi niko pamoja nao, au ukanichukulia adhabu au ukaninasibisha kwamba nimefanya uzembe. Hapana, Mwenyezi Mungu amelithibitisha kwamba hakufanya uzembe Harun. Walaqad qala lahum Harun min qablu ya qaumi innama futintum bihi wa inna rabbakumur rahman fattabi'uni wa ati'u amri. Tayib, qala, baada ya nasaha hizi za Harun, Musa akasema, Rabbi, ewe Bwana wangu, ighfirli, na kuomba unisamehe, wali akhi, umsamehe na ndugu yangu, wa adkhilna, na kuomba utuingize, fi rahmatika, katika rehma zako, tuwe ndani ya rehma zako. Fi min maaniha dharfia, Musa anaomba yeye na ndugu yake wawe katika kava ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anatuambia hatoingia peponi yoyote kupitia ibada zake, eti kaswali sana au kafunga sana. Maswahaba wakamwambia, wala anta ya Rasulallah, hata wewe tunayekuona unasimama mpaka miguu inajaa. Qala, akasema wala ana, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu fi rahmatihi, kitakachofanya kupata rehma za Allah ndiko kutakakopeleka katika pepo zake Allah subhana. Kwa hivyo swala zako, funga zako, hija zako na ibada nyingine zote, uombe Mwenyezi Mungu akupe rehma zake kupitia ibada zako hizo. Lakini kwa thamani ya pepo hakuna mtu yoyote atakayeswali, atakayefunga eti ibada zake ndio ziweze kuigharamia pepo. Haiwezekani. Tumefahamiana eh? Lakini hizo rehma za Allah zinapatikana kwa kutekeleza amri za Allah. Tufahamu vizuri hapo. Tayib. Qala rabbi ghfir li wa li akhi, nisamehe ya Allah na ndugu yangu, wa adkhilna fi rahmatika, tuingize katika rehma zako, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndio mrehemevu wa wenye kurehemu na kuwaonea huruma wenzi wao. Lamma tahaqqaqa li Musa bara'atu sahatu Harun, ilipohakikishika kwa Musa kutakasika eneo la Haruna alayhi salam, minataksiri talaba inda dhalika, alitaka wakati huo Musa almaghfirata lahu, apate msamaha Musa wali akhihi, faqala ighfir li wali akhi. Qala Zamakhshari istaghfara linafsihi. Musa aliomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwake yeye mwenyewe, mimma farata minhu ila akhihi, kutokana na lile tendo au ile hatua aliyoichukua kwa kaka yake bila ya kupata uhalisia, akaamua kumpa kisago na kibano.
Kama vile unavyopelekwa kule mahala ukabebwa kwa Tanganyika jeki, umefahamu? Unabebwa kwa Tanganyika jeki, wakati mwingine na vigongo unachezea, sio? Alafu inakuja kuthibitika wewe ukuwa na kosa. Nani atalipa maumivu yako haya ya kuburutwa na kudhalilishwa, ukawa unakanyagia ncha ya vidole? Idhilali hii atailipa nani kama hakuna wa kukutetea leo? Basi wallahi thumma wallahi, wasije wakadhani waliofanya vile kesi ile imekwishia pale. Maadamu wamekudhalilisha na ukawa huna kosa, wallahi haki yako hiyo watakwenda kukulipa mbele za Allah, na hakuna atakayedai yale yalikuwa ya kidunia tu. Haya ya kidunia mahakama yake ndiyo kwa Allah. Sawa? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atasema ndani ya surati Yasini, anasema kwamba leo tutaweka mizani, hakuna atakayedhulumiwa. Tunafahamiana eh? Kitakachokwenda kupimwa akhera ni machumo yetu ya hapa duniani, ndio kitakachokwenda kupimwa. Usifikirie unalolifanya linaishia hapa duniani, labda ni wewe ukamuombe msamaha huyo uliyomkosea, akubali kukusamehe, basi insha Allah Mungu na yeye atakusamehe. Kwa hivyo Musa kupitia maneno haya ya Imamu Zamakhshari anatuambia istaghfara linafsihi, kwanza aliomba msamaha yeye kama yeye, mimma farata minhu ila akhihi wali akhihi akamuombea msamaha ndugu yake, mimma asa an yakuna farata minhu fi hini alkhilafa, inawezekana wakati alipoondoka Musa huyu mzee Harun kidogo alifanya nini? Mapungufu, hakusimama kisawasawa. Tumefahamiana hapo? Tayib. Qala innal ladhina ittakhadhu al-ijla, Allah tabaraka wa taala anarudi kwa wale walioanzisha ibada ya masanamu, anasema innal ladhina ittakhadhu al-ijla, hakika ya wale waliofanya ibada ya kuabudia masanamu haya ya ndama, ittakhadhu al-ijla, wamelifanya ndama kuwa ndiyo maabudi wao. Allah anasema sayanaluhum ghadhabun min rabbihim, watu hawa hayatakwisha hivi hivi, lazima ghadhabu za Mwenyezi Mungu ziwafike. Mungu anataka kutoa fundisho kwao. Sayanaluhum ghadhabun min rabbihim, watu hao itawafika ghadhab inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala, wa dhullatun, na watafikwa na udhalilifu na uduni, fil hayati dunya, katika maisha yao yote ya ulimwengu. Wanatuambia wanawazuoni, aliporejea Musa katika wale walioabudia ndama, walihukumiwa wale toba yao wauawe. Waliposikia toba ni kuuawa, kundi la Bani Israila lilikimbia, kwa maana lilirtadi. Kwa hivyo hao waliokimbia ndio Mungu anatuzungumzia, sayanaluhum ghadhabun min rabbihim wa dhulla fil hayati dunya. Na kweli ukirudi katika surati Taha, baada ya yote Nabii Allahi Musa alirejea kumzungumza Samiriyu. Kwa nini umefanya hivi? Samiriyu akasema aliyoyasema, lakini Musa akamwambia tutakachokifanya sisi ni hili sanamu lako kulichoma moto. Likachomwa moto na majivu yake yakenda yakatupwa katika bahari, ili watu wasichukue athari zake. Yakenda yakatupwa yapotee kabisa. Lakini wakati anaondoka pale Samiriyu alimwambia, wewe nenda zako, lakini una wewe katika uhai wako antakula La misas. Jamani, hakuna kugusana. Kila anapokwenda kama ana kinyesi, la misas. Huo ndio udhalilifu ambao Mwenyezi Mungu alimpa kiongozi wa hili suala la kuanzisha ibada za ndama. Tumefahamiana na watu wote katika zama zote watakao kwenda kinyume na amri za Allah subhana, wakaamua wao kutengeneza mfumo wao, wakaamua wao kutengeneza sheria zao, wakaamua wao kutengeneza hukumu zao, lazima watu hao watadhalilika na lazima watu hao wataishi katika ghadhabu za Allah, isipokuwa salama yao warejee katika sheria za Allah, warejee katika mahakama ya Allah, warejee katika utaratibu na mfumo wa Allah. Tutake ni hivyo, tusitake ni hivyo. Na hapa tulipofika Waislamu, wala tusimtafute mchawi, wala tusidhani kwamba labda bajeti za Allah zimefeli, watu tumezaliana wengi tukawa maisha yako magumu. Hapana, ni kwa sababu ya kwenda kinyume na amri za Allah, na tusiporudi tukafuata mstari wa Allah, jua litatuwakia. Hilo wala tusitafute sababu nyingine. Tuko pamoja eh? Allah anasema uthibitisho wa hayo niliyoyasema, wakadhalika najzil muhsinin, hivi tulivyowalipa waabudiaji ndama almuftarina, ndiyo eh? Wakadhalika najzi almuftarin, hivi tulivyowalipa hawa ndivyo tutakavyokuwa tukiwalipa wazushi wote. Wazushi wote, muftarina, wenye kuzua sheria za Allah wakaziacha wakatengeneza zao, wamezua. Kadhalika najzil muftarin, hivi ndivyo tutakavyoendelea kuwalipa wazushi. Malipo haya ndiyo malipo yao. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bilmujrimin. Waovu wote kawaida itakuwa hiyo na taratibu zitakuwa hizo. Tayib, wakadhalika najzil muftarin, ay kama jazaina haulai kama tulivyowalipa hawa, biihlali lghadabi, kwa kuwashushia ghadhab, walidhlali, na udhalilifu. Kadhalika najzi kulla man iftara alkadhiba ala Allah, kila mtu atakayethubutu kumzulia Mungu uongo na yeye tutamlipa hivyo hivyo. Tayib. Qala Sufyan ibn Uyayna, kullu sahibi bid'atin dhalilun, kila mzushi atakayelifanya jambo lolote lile halikuja katika Qur'an, halikuja katika Sunna, halina dalili ya ijmai wala halina dalili ya kiasi, mtu huyo atakuwa dhalili. Walladhina amilu sayiati, na wale waliofanya maovu thumma tabu, kisha wakarudi kwa Allah baada ya kugundua kwamba tulikoelekea siko, tuliyoyafanya Allah hayataki. Min baadiha, baada ya maasi na madhambi walioyafanya, wa amanu, wakaamini imani ya kweli. Allah anatangaza inna rabbaka, hakika ya Bwana wako, min baadiha, baada ya madhambi aliyoyafanya mtu na akarudi katika toba, akasimama katika imani, inna rabbaka min baadiha la ghafurur rahim, Mola wako baada ya hiyo toba na kurejea kwake katika taa, yaliyotangulia yote Allah ameyasamehe. Tayib.
Walladhina amilu sayiati, wale waliofanya makosa, iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa kukusudia, iwe walizainiwa na nafsi, ili waweshawishiwa na masheitani. Amilu sayiati, walifanya machafu, madhambi ya aina yoyote, iwe shirki, iwe aina yoyote ya madhambi. Thumma tabu, kisha wakaja wakatubia, min baadiha, baada ya sayiati walizozifanya, wa amanu, wakaamini imani ya kweli. Ay amalu alqabaiha, wamefanya maovu, walmaasiya, thumma tabu warajau ila Allah, kisha wakatubu wakarejea kwa Allah tabaraka wa taala, min baadi iktirafiha, baada ya kuchuma hayo maovu. Wadamu ala imanihim, wakadumu katika imani zao. Wa akhlasu fihi, na katika imani zao hizo wakafanya amali kwa ikhlasi. Allah anaahidi, inna rabbaka, hakika ya Mola wako, min baadiha, baada ya maasi ya mtu aliyoyafanya, akija akatubia toba ya kweli, akafanya matendo mema, la ghafurur rahim, Allah ni msamehevu na ni mrehemevu. Maana yake nini aya hii? Maana yake hata hawa wana wa Israila waliofika kuabudu ndama kama watatubu wakarejea kwa Allah, Mungu atawasamehe. Katika Al-Furqan subhana anatuambia baada ya kutaja ushirikina na madhambi mengine, lakini akaja akamalizia illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Hiyo ndio sifa yake subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo sifa yake. Anatuambia mwana wazuoni Al-Ulusiyu anasema wa fil ayati i'lamun, katika aya Allah anatoa tangazo bi anna dhunuba, kwamba madhambi wa injallat wa adhumat, hata kama yatakuwa makubwa ya kiasi gani, fa inna afwa Allahi ta'ala, msamaha wa Mwenyezi Mungu wa karamahu, na takrima zake, a'dhamu wa ajallu, ni kubwa zaidi na tukufu zaidi kuliko ukubwa wa madhambi ambayo mtu ameyafanya. Wama altafu qawli Abi Nawas, Abu Nawasi ana maneno mazuri kabisa, anasema ya Rabbi in adhumati dhunubi kathuratan, ikiwa yamekuwa madhambi yangu makubwa kwa wingi, falaqad alimtu, mimi nimefahamu, bi anna afwaka a'dham, msamaha wako wewe ni mkubwa sana. In kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hakutarajii isipokuwa aliyefanya mema, famimman yaludhu wa yastajiru almujrim, nani atakayekimbiliwa na yule aliyefanya maovu? Basi na sisi tuliyefanya maovu tunakimbilia kwako. Sheikh Muhammad Al-Busir anasema ya nafsu la taqnati, Ewe nafsi usikate tamaa, min zallatin adhuma, kutokana na madhambi makubwa ukakata tamaa kwamba mimi sisamehewi tena. Hapana. Innal kabaira, hakika ya madhambi makubwa, fil ghufrani, katika msamaha wa Allah, kalamami, yanakuwa kama madhambi madogo. Msamaha wa Allah ni mkubwa, anachotaka kutoka kwako tauba ya kweli, hicho ndiyo anachokitaka. Laalla rahmata rabbi hina yaksimuha, nataraji rehma za Mola wangu wakati Allah anazigawa rehma hizo. Taati ala hasabi lisyani fil qisami, rehma zake kwangu mimi zitakuja kulingana na mijidhambi yangu wakati wa mgao wa rehma zake Allah. Mimi ataniletea rehma zinazotosheleza kusamehewa ile mijidhambi yangu. Tumalizie inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim. Walamma sakata an Musa alghadaba, zilipotulia ghadhabu za Musa. Mtume katukataza sana masala ya kughadhibika, eh? Kwa sababu unaweza ukachukua maamuzi yaliyokuwa si sahihi. Ndio yule sahaba anamuuliza Rasulallah, ausini ya Rasulallah, anamwambia la taghdhab. Waraddada mirara, akarejea mara ya Rasulallah, anadhani wasia mdogo, na yeye anamwambia la taghdhab. Pengine ilmu aliyopewa Allah, aliyepewa Bwana Mtume na Allah ya sehemu ya kujua ya mambo ya ghaibu, pengine huyu aliyeuliza Mtume alimjua ana tabia hiyo ya kughadhibika. Hata ukikerwa na mama watoto usitoe talaka wakati umeghadhibika, eh? Mtu haachwi ile siku waliokera, ndugu yangu. Mtu anaachwa baada ya kujiuliza, huyu mama yake Ashura kweli ninaweza nikamkosa? Kwa hivyo mke anaachwa angali ndani, umefahamu? Anakupikia, unarudi unakula, lakini unaanza kumtoa ndani ya moyo mpaka unahakikisha kashatoka katika moyo wako, ndipo unapompa talaka bibie, we mimi na wewe tumeishi kwa salama, tumeishi kwa amani, lakini tabia zetu hazilingani. Kwa hivyo shekhe, kuanzia leo mimi wewe nimekutalik na uendelee kubaki hapa, ni haki yako mpaka umalize eda. Ukimaliza eda, insha Allah nitachukua gari nikurejeshe kwenu. Mke ukimwacha katika utaratibu huo, huendi kupiga bodi bwana, eh? Umefahamu? Kaingia nani, kalala nani, huwezi. Lakini ukimwacha mke kwa maghadhabu, shekhe, ikifika jioni unakwenda kubembeleza wewe uliokerwa, eh? Na ni upumbavu mkubwa, wewe ndio uliokerwa, alafu unakwenda kubembeleza wewe, basi tena mke wangu si aishe kama hivyo, na mimi si ndio nishakusamehe. Na yeye anakuletea ngumu kwanza, na mimi sitaki, si uliniacha mwenyewe. Umefahamu, eh? Uombwe wewe uliyokosewa. Kwa hivyo la taghdhab, usitoe maamuzi wakati ukiwa una ghadhabu, maamuzi yako yatakuwa si sahihi. Tumefahamiana. Walamma sakata Musa an Musa alghadabu akhadha alalwah, akazichukua zile mbao za Taurati. Wa fi nuskhatiha, maandiko yaliyomo ndani ya nuskha zile, hudan wa rahmatan lilladhina hum lirabbihim yarhabun. Ndani ya maandiko yaliyoandikwa ndani ya Taurati, kwa yoyote atakayekikamata na kukifanyia kazi, lazima apate hidaya ya Allah na lazima apate rehma za Allah, kwa sababu kitabu chenyewe kinawaelekeza watu katika hidaya, kinawaelekeza watu katika rahma. Na wanazipata akina nani? Lilladhina hum lirabbihim yarhabun, kwa wale watu ambao kwamba wanamhofu Mola wao, wanaogopa adhabu za Mola wao. Amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almaawa. Lazima uishi na hofu, hasa wakati huu ukiwa unadunda, una nguvu zako, ishi sana na hofu.
Lakini ukiona unaanza kuchoka choka miguu tena, ukisimama mpaka uinuke kwa mikono minne, umefahamu eh? Swala zenyewe tena zishakuwa mashaka, mara linaumwa jino, mara kichwa hakiko sawa, unajielewa sasa hii dalili ya safari. Sasa hapo unatakiwa kikutawale kitu kinachoitwa arraja. Utawaliwe nini? Na matarajio ya kupata rehma za Allah, kwa sababu Mtume kupitia hadithi ya Allah al-Qudsi anasema mimi ana Allah anasema mimi niko namuangalia mja anavyonidhani mimi. Akidhania nitamsamehe nitamsamehe, akidhania simsamehe simsamehe. Kwa hivyo wakati ukisha kujiona mguu ndani mguu nje, safari ya kuelekea Mwanakwerekwe kwa sie wageni, weka sana arrajau. Na wewe wa Makunduchi hivyo hivyo, umefahamu bwana eh? Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.